Tabora, karibu Toronto.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sota. Kwa neema ya Mungu ni mratibu wa kituo hiki cha huduma ya maendeleo ya kijana mtoto Anglican Isevya. Kanisa linafanya kazi kwa ushirika wenza na shirika la Compassion International Tanzania, ambapo kituo hiki kinahudumia walengwa 381, 64 wako vyuo mbalimbali vya kati na wengine wamehitimu. Tunao walengwa 42 ambao wanasoma VETA, tuna walengwa 5 ambao wanasoma vyuo vikuu, tunao walengwa 6 ambao wamemaliza form 6.
Kwa majina naitwa Neema Baleke Msogozi, ni mmoja wa wanufaika wa huduma ya mtoto Anglikana Isevya TZ 342. Kabla sijajiunga hapa, kiukweli maisha ya nyumbani yalikuwa ni magumu, lakini baada ya kujiunga na huduma ya mtoto imeweza kuniwezesha kimasomo mpaka sasa imeweza kunisaidia katika elimu yangu, nimeweza kuhitimu kidato cha sita. Wameweza pia kutuinua kiimani, maana yake wanatufundisha masuala ya kidini, wameniinua kiimani, nimeweza kumjua Mungu na vitu vingine katika maisha yangu ya nyumbani wamenisaidia, wametuinua kiuchumi nyumbani, wameweza kumwezesha mama katika biashara zake ndogo ndogo, wamemuinua kiuchumi.
Tunachomshukuru Mungu pia huduma hii imejikita sana kuweza kumkomboa mtoto kutoka kwenye umaskini kupitia jina la Yesu. Tumekuwa na initiative ya vikundi vya wazazi vikoba. Tuna vikoba 12 ambapo wazazi wamekuwa wakijihusisha katika masuala ya uwekaji wa akiba, na tunashukuru Mungu kupitia programu hii ya Saving Groups tumepata mafanikio ambayo ni makubwa sana.
Kwa majina naitwa Rashidi Maulidi Ntivagilise, ni mfaidika wa huduma ya mtoto hapa kituoni. Mwanzo tulikuwa na maisha magumu kabla ya kuja hapa kituoni, kuandikishwa hapa kituoni, tulikuwa na uchumi uliokuwa hafifu, lakini baada ya kuandikishwa hapa kituoni nimenufaika kiuchumi, hata pia kielimu. Nilikuwa sina ndoto kama nitakuja kufikia level ya kuja kusoma chuo, lakini nashukuru Mungu kituo kimenisaidia, nimeweza kufikia malengo yangu. Lakini pia kituo kimeweza kusaidia hata uchumi wa nyumbani, kimeweza kumsaidia mama baba kuinuka kiuchumi kwa kuwawezesha mitaji.
Huduma hii imeendelea kuwasaidia vijana watoto kiroho, kiakili, kimwili na kijamii, namna ambavyo tumeendelea kuexpose. Lakini pia masuala ya ulinzi wa mtoto yamekuwa ni mambo nyeti sana kwetu, kwa sababu tunaamini kwamba hauwezi ukamkomboa mtoto bila kumlinda. Kwa hiyo tunaishukuru jamii ya eneo hili, tunaishukuru kanisa, Baba Askofu Dr. Elias Mazi Chakupewa, lakini pia tunaishukuru mkurugenzi wa shirika la Compassion Taifa Mary Lema kwa namna ambavyo wameweka ushirika wenza na kuweza kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwepo na kinaweza kuifikia jamii kubwa kwa wakati mmoja. Matumaini tulionayo ni kuona vijana hawa wanakuwa watu wazima na lakini pia watu wenye hofu ya Mungu ambao wanatambua wajibu wao, ambao wanaweza wakawa ni mabalozi wa kuitumikia jamii na watu wengine wenye uhitaji katika nchi hii ya Tanzania.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam, Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza, Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
Na Four Ways. Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.